Neza, jewe ndameze neza. Hama amazina yanje nitwa Irankunda Anita Bernice. Hama imbere ya byose ntiyashika ngaha. Reka rero kugira ngo bashobore kumenya, duhe ijambo umuntu yabatumye kugira ngo bamenye icatumye boshika ngaha. Ijambo ni ryiza.
Nikiwa maarufu kwa jina la Justin, ni mmojawapo ndani ya watu ambao niongoza katika Nick Drip Show. Na first of all, kwanza niwape shukrani za dhati kwa kufika kwa muda mwafaka, kwa sababu sikutegemea watu kutoka kwenye kota tofauti. Kwa hiyo ni jambo la heshima, ni hekima kubwa sana kwangu mimi. Nilichowaiteni au nilichowaitia nyinyi hapa ili mfike hapa, si kingine, nimewaiteni hapa ili tusaidizane kuelekezana maybe njia ambazo tunapitia katika hii kazi. Kama mnavyoona, hii ni social media, ni TV online ambayo itakuwa imebeba mambo basi kadha wa kadha. Ndani ya Nick Drip Show tutakuwa na mambo mengi kidogo. Tutakuwa tuna freestyle bar hapo, to make interview, tutakuwa na make and story, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo in general niseme kwamba karibuni na asanteni kwa kufika kwa muda mwafaka. Kwa feeling mko home, karibuni sana, karibu sana kabisa. Kiufupi, ndilo hilo jambo kubwa, tuweze kusaidizana kwamba kwa sababu nyewe mmeanza kazi before yangu mimi au before yetu sisi, kwa kuna mambo mengi mnayajua mengi kuliko mimi, umeona. Kwa hiyo niwaiteni labda tu tusaidiane kuelekezana njia kwamba bana, labda tukifanya hivi tunaweza tukafika mbali, kwa sababu hiki kitu labda kitasaidia generation vijana wengi kama mimi, vijana wengi kama sisi hivyo. Kwa hiyo karibunini ndani ya Nick Drip Show, karibunini sana. Kwa hiyo ndio hilo haswa kubwa kabisa ambayo ni basically katika kitu ambacho kimefanya kwa siku ya leo tuwepo hapa. Kwetu sisi, kwa wana wa Nick Drip Show, sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana, ni siku ambayo sio ya kawaida, siku ambayo haiwezi ikasahaulika kiufupi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo tukiweka basically ya kusema kwamba ni jambo la kusaidia vijana, kwa sababu kama hivi tunapoongea ni studio, ni social media ambayo haijawa na mfanyakazi wa kusema kwamba atafanyia kazi hapa, kwa sababu mimi nipo kama msimamizi maybe, lakini kuna mambo mengi ambayo yako ndani humu nitakuwa nimesimamia. Umeona? Kwa hivyo basi bado tunahitaji uwepo wetu, bado tunahitaji msaada wenu kwa mambo mengi, basi kadha wa kadha, labda wewe, labda yule, labda wewe unaweza ukawa unamjua mwenzako ambaye ana talent nzuri kuhusu haya mambo. Usikose kumwambia kwamba Nick Drip Show ina opportunity ya kupa mtu kazi au labda kuja kutengeneza future, maisha ya kesho, umeona, kupitia ndani ya Nick Drip Show. Kwa karibuni sana. Karibu sana ndani ya Nick Drip Show, ndio kama hapa ndo tunaanza. Unaweza labda kuona kwamba ni jambo la kawaida, lakini ndio, that's okay. Unaona? Lakini hauwezi ukazaliwa siku moja afu ukajaa kama hata siku na moja. Kwa ndo kama hivyo, karibuni sana. Mwenye dukuduku labda la kuuliza swali lolote, anaweza kauliza, anaweza kauliza mwenye swala lolote. Kwa karibuni sana ndani ya Nick Drip Show.
Abana hariho n'abashobora kuba badatahuye neza neza ivyo aba yavuze. Nka twebwe nk'Abarundi bo kw'itsizo dushobora kubasigurira gatoyi. Nka jewe ndamaze nk'ukwezi menye Igiswahili, nico gituma natahuye neza ivyo yavuze. Hama rero mu bisanzwe bayita Nick Drip Show, ni New TV online, ni TV online nshasha ivutse kuri uno munsi itariki isano ndakuvuga ko twese turayizi. Hama rero iyo Nick Drip Show igizwe n'ibintu bitandukanye cyane. Hari abashobora kubona ibicapo vy'ama design, ariko Ni ibintu biri muri Nick Drip Show byose. Rero iyi ni studio ije kwerekana neza n'abanyamahanga babone neza ko mu Burundi, Uburundi buhagaze bwifashe neza, hamwe n'umutumire nubwo yoba ari Diamond ashobora kuza ngaha akayicara akavuga ati: "Atuka ahantu hameze neza."
Koze je nitwa Muco Santa muri Isaac TV. Entre ni TV nshasha ije kuvuka mu Burundi. Tuzi ko mu Burundi hari ama TV online ari arenga 100.
Yes.
Nick Drip Show ije gute? Yani mu banyamakuru, muri technique, mu ma stratégie zose kugira ngo izoronka abanywanyi n'ingoga, kuko murazi yuko bigoye na cyane cyane ko mu Barundi bakoresha internet badashika na 20%. Ico nico kibazo ca mbere.
Tukienda kujibu kwenye swala la kwanza la kusema kwamba utofauti wa ufanyaji kazi au kutafuta nguvu ya kutufanya tuwe up katika kazi ya Nick Drip Show. Kwanza kabisa ningependa kuambia kwamba unajua wewe na mimi tukiweka umoja tunazaa nguvu kubwa sana, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi wewe ukisupport na yule akisupport, tunatengeneza nguvu kubwa sana na tunaweza tukaendelea, maybe tukafanya lolote ambalo linaweza likawa ni kubwa sana katika industry ya kwetu sisi Burundi. Sijui hapo labda umeelewa vizuri, nitakuwa nimekujibu swala lako fasaha. Umeona. Swala la pili, hilo ambalo umelizungumzia, labda ungenikumbushe kidogo kwamba umesemaje, kwa sababu Kirundi kidogo si unajua yani
Bon, je ni icya mbere numva umenga ntiyari kimwe.
Kuonesha
Navuze ati icya mbere, sinzi ko wantahura, ni izihe stratégie muzanye zitandukanye n'uko abandi badahora bakora?
Ena pardon,
Tukienda kujibu kwenye swala la kwanza la kusema kwamba utofauti wa ufanyaji kazi au kutafuta nguvu ya kutufanya tuwe up katika kazi ya Nick Drip Show. Kwanza kabisa ningependa kuambia kwamba unajua wewe na mimi tukiweka umoja tunazaa nguvu kubwa sana, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo basi wewe ukisupport na yule akisupport, tunatengeneza nguvu kubwa sana na tunaweza tukaendelea, maybe tukafanya lolote ambalo linaweza likawa ni kubwa sana katika industry ya kwetu sisi Burundi. Sijui hapo labda umeelewa vizuri, nitakuwa nimekujibu swala lako fasaha. Umeona. Swala la pili, hilo ambalo umelizungumzia, labda ungenikumbushe kidogo kwamba umesemaje, kwa sababu Kirundi kidogo si unajua yani
Bon, je ni icya mbere numva umenga ntiyari kimwe.
kuonesha
Navuze ati icya mbere, sinzi ko wantahura, ni izihe stratégie muzanye zitandukanye n'uko abandi badahora bakora?
Ena pardon, ndagerageza ugabanye igifaransa.
Ndiyo. Yani anasema hivi kwa muda
Français ni.
Unajua dada yangu pale Kifaransa kingi.
mchache ya.
Wewe umeishi pale si inavyoonekana, umeishi Ufaransa sana. Okay. First of all, ndani ya Nick Drip Show hatuto base kufanya interview na wasanii peke yake. Si ndio? Lakini tutabase kwa mambo baadhi wa kadha. Tutakuwa na interview za wasanii kama ilivyo, kama wengine wanavyofanya. Tutakuwa tuna freestyle bar hapa ndani yake. Tutakuwa tuna umekaji story, kwa sababu kama hapo ukija kuangalia tunapiga story, lakini tupo kikazi pia, si ndio? Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo vitaenda ku make complain kidogo, vitakuwa nje labda na mtu mwingine anavyofanya, labda na yule anavyofanya. Sijui kama hapo umeelewa. Okay, vile vile tena ndani ya Nick Drip Show tutakuwa tunavisha mastaa na ndio big menace ya kuchora kiatu pale, kwa sababu tuna jinsi tumejipanga kivyo. Kwa tutakuwa tunavisha mastaa, tuache hata star, mtu yoyote yule mwenye pesa zake ambaye anaweza akasema anataka kudrip, you know. So you welcome, anakaribishwa kupendeza. Hivyo nadhani labda nitakuwa nimejibu swala. Ya swala la pili nikumbushe kidogo, ulikuwa unasemaje? Neno labda tuseme in short, si ndio? Nick Drip Show kama Nick Drip Show hatujawa na mapresenter. Na ndio mwanzo kama umekumbuka before nimezungumzia kwamba hatujawa na mapresenter ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya Nick Drip Show, si ndio? Mimi for right now yani niko hapa nimekaa kama hapa kama msimamizi wa Nick Drip Show kwa sababu ni miongoni mwa wana au members wa Nick Drip Show. Sijui umeelewa vizuri.
Kwa hiyo kwako wewe, kwa mtu mwingine, kwa yule unakaribishwa maybe kufanya kazi ndani ya Nick Drip Show, kwa mtu ambaye yule yote ambaye ana talent kufanya kitu kama hichi. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. So you welcome. Yeah. Sijui labda kuna mwingine anaweza kawa na swali lingine. Leo swala lako vizuri, sababu unaongea lugha kidogo naielewa, si ndio? Okay, kusema kwamba kwa nini tumefungua na wakati hatuna watangazaji au wafanyakazi niseme kiufupi, si ndio? Nadhani kuanzia leo, si ndio? Au niseme na watu ambao baadhi wanani event kwa kusema kwamba you know bro, you know, moja mbili tatu kuhusu kazi, si ndio? Lakini labda vigezo mimi ninavyovitaka kuhusu hayo au kuhusu lile bado sijaona, si ndio? Lakini in short ni kwamba kiuhalisia, yani kiundani, bado hatujapata wafanyakazi wa kusimamia Nick Drip Show wa presenter, si ndio? Kwa yoyote yule, hatujamaanisha kwamba tunataka wa presenter wapya, no. Sijamaanisha hivyo kwa sababu sijaweka limit kwamba anatakiwa mtu fulani mwenye quality kiasi hichi, no. Mtu ambao tunataka mwenye quality ni mwenye quality ambaye ana uwezo wa kufanya kazi, ana talent na hii kazi ya presenter. Sio, umeelewa vizuri? So in short, kwa yoyote yule, awe ni mzoefu asiwe mzoefu, anakaribishwa ndani ya Nick Drip Show afanye kazi ili tuangalie labda kesho tunaweza tukafikia sehemu gani. Ndio hivyo, sijui labda nitakuwa nimekujibu maswali.
Umenijibu lakini bado sijafika vizuri hapo.
Hebu jaribu kuelezea labda tutoe hizo dukuduku.
Sasa umeshaniambia kwamba kuna wengi ambao wameshakwambia kuhusu kazi, lakini kuna vigezo ambavyo bado wewe unaona kwamba hawajafikisha.
Yeah. Yeah.
Hivyo sasa tueleze unataka vigezo gani ili mradi yule ambaye anatizama kipindi aje kuona kwamba hivi vigezo mimi ninavyo, acha nifike kwanza nijisajilishe kwa text.
Okay, right. First of all, kama nilivyosema, ndani ya Nick Drip Show tutakuwa na freestyle bar hapa. Na hauwezi kusimamia freestyle bar hapa, huwezi kujua makosa ambayo yamo ndani ya hip hop wakati wewe haujui nini maana ya hip hop. Sijui umeelewa vizuri. Kwa unaweza ukawa unaniambia oh bro, you know nataka hichi na hichi, umeelewa? Nikakwambia bana, wewe nikikuangalia labda purest ile look ya kwako, unaweza maybe ukasimamia freestyle bar rap, lakini hiyo talent huna bro. Huna uwezo wa kumsikiliza labda msanii anachokizungumzia ni kipi. Umeona? Kwa hilo linaweza likawa kosa likakufanya maybe ukakosa opportunity, maybe ukakosa bahati bro. Hivyo. Yeah, nadhani nimekujibu kwa swali.
Haya, kuhusu shop sasa inaambatana vipi na studio?
Okay, kuhusu shop inavyoambatana studio, kuhusu tuki basically kwenye hiyo to drip, you know? Inavyoambatana ni kwamba tunataka wasanii ambao watakuwa wanafanya freestyle bar rap, kwa sababu ni kitu ambacho tutakuwa tunafanyia press ambayo kidogo ni pana, maybe humu ndani, si ndio? Kwa tunataka wasanii wale ambao wapo wanafanya ile kazi, sio tunawavisha, ambapo kiasi kwamba anaweza kaja ndani ya mbele ya kamera, maybe anakuja kufanya kazi yoyote ile amependeza. Ndio uhusiano ambao upo hapo kati. Yeah. Nadhani nitakuwa nimekujibu kwa swali. Yeah, labda kuna mwingine mwenye swali kuuliza. Tukisema unajua mziki ni mmoja. Sema watu tunashindwa kutofautisha mziki. Umeona? Kwa sababu mimi kama mimi nilipitia shule ya mziki, nimesoma major in music Dar es Salaam Agriculture College, nimesoma music. Umeona? Kwa hiyo mziki ni mmoja, sema tunashindwa kutofautisha, lakini tukisema kuimba ni kuimba kule kule, wewe una rap, wewe unaimba gospel, wewe una reggae, wewe unaimba trap, lakini inakuwa bado ni ile ile, ni mziki tunaimba. Yeah, nadhani nitakuwa labda nimekujibu kwa swali.
Yeah, fresh.
Yeah, you welcome.
Kama msanii.
Yeah.
Na swali langu ni moja, ni la kwamba unasema kwamba patakuwepo kipindi cha rappers.
Yeah.
Vipi? Wa rappers patakuwa competition au patakuwa pre ya ule wa kwanza atakuwa ametoka wa kwanza kwenye hiyo competition ambayo itakuwa, ama itakuwaje? Naomba unifafanulie.
Yeah, first of all, mimi nadhani hata mkulima akiwa analima anaumia sana, lakini anategemea apate mavuno.
Ndio. Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Kabisa.
Na nikiongea hivyo tu najua ushaelewa kama nimekujibuje.
Hapo nimeshakupata mia kwa mia.
Tushaua.
Yeah.
Tushaua. Yeah.
Muroranirwe mu banyu no mu byanyu, nta kindi mbona norenza. Murakoze cyane.